Simba Sport Club wanazidi kuonesha ubabe wao baada ya kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya El Merrikh ya nchini Rwanda kule jijini Kigali, ambapo Simba Sport Club anatumia Rwanda kama pre-season ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Alikuwa kwenye michuano ya CECAFA baada ya kutoka bado, lakini yupo jijini Rwanda anajiandaa na pre-season ya msimu ujao. Sasa Simba Sport Club leo hii amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya El Merrikh na kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Sasa twende tukatazame tukachambue mchezo mzima ulikuwaje, kwa maana hakuna update yoyote ambayo imeonyesha gemu hii, lakini Tubone Media tunakuletea hapa kiundani zaidi. Hivyo basi, ili kupata undani wa taarifa hii kanasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, hakikisha umekibonyeza na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi ambao wamezidi kusalia kule nchini Rwanda jijini Kigali, ambapo leo hii wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya El Merrikh, na hii yote ni baada ya kujipima nguvu kuelekea msimu mpya 2025 2026 2027. Leo Simba Sport Club amecheza vipindi vitatu. Watu wengi wamekuwa wameshangaa vipindi vitatu kivipi? Yaani kipindi cha kwanza kilikuwa kina dakika 35, kipindi cha pili dakika 35, lakini kipindi cha tatu dakika 35. Hizo ndizo dakika alizocheza wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Lakini mnamo dakika ya tatu ya mchezo Libasse Gueye anawafungia Simba Sport Club goli la uongozi, lakini Osman wa Bongo Dumbia huyu ambaye ni ingizo jipya la wekundu wa Msimbazi, striker wa boli, anaisababishia Simba Sport Club goli la pili kwenye kipindi cha tatu dakika ya 86. Simba Sport Club anaibuka na ushindi wa goli 2-0, goli likifungwa na Libasse Gueye dakika ya tatu, lakini Ibrahim Doumbia dakika ya 86. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi, kwa maana wachezaji wote wamepata fursa ya kucheza na kuonesha kile walichonacho kwenye mchezo huu. Lakini Simba Sport Club hajaishia hapa, atazidi kucheza mechi nyingi sana za kirafiki. Je, atacheza na mchezo gani mwingine wa kirafiki? Taarifa zote hizi utakuwa unazipata hapa hapa Tubone Media. Sasa ili usikose taarifa za wekundu wa Msimbazi kutoka Rwanda jijini Kigali, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata taarifa za wekundu wa Msimbazi. Sasa tuambie wewe mwana Simba unayetusikiliza, je, umefurahia ushindi wa wekundu wa Msimbazi ukiwa mkoa gani? Tuambie hapo ukiwa mkoa gani ama ukiwa nchi gani? Taja jina lako, tuambie sehemu ulipo, tukutane kwenye comment hapo. Wana Simba wote tujuane kwenye comment. Mwana Simba mwaga moto kwenye comment hapo, tuondoke. Hii ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.